Jina langu ni Vincent Bruno Minja, ni rais wa Chemba ya Wafanyabiashara Tanzania, kwa kifupi TCCIA. Leo tumekuja hapa Mwanza kwenye uwanja wa Nyamagana kwenye ufunguzi wa maonyesho ya 20 ya East Africa. Haya maonyesho yamefanyika kwa mfululizo kwa miaka 20 na ni maonyesho muhimu sana kwenye nchi yetu kwa sababu yanawaunganisha wafanyabiashara mbalimbali, wanakuja kuonyesha bidhaa zao ambazo zinatengenezwa kwenye viwanda mbalimbali vya hapa Mwanza, vya Tanzania nzima pamoja na nchi nyingine mbalimbali za East Africa. Tumeona hapa maonyesho yetu yana ushiriki wa nchi 7 za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaona ni pamoja na Singapore. Kwa hiyo tunaona ni maonyesho muhimu sana, yanasaidia sana wafanyabiashara kutafuta masoko ya kuuza bidhaa zao. Sisi kama Chemba Wafanyabiashara Tanzania ni moja ya taasisi kongwe sana hapa Tanzania. Ni taasisi ambayo imeanzishwa mwaka 88 na ni taasisi ambayo inafanya maonyesho mengi sana hapa Tanzania. Tuna maonyesho ya kule Arusha Tanzanite, tuna maonyesho ya Geita, tuna maonyesho ya Tanga, tuna maonyesho ya Manyara, tuna maonyesho ya Morogoro, tuna maonyesho ya Kigoma na hapa tuna maonyesho ya Mwanza. Kwa hiyo sisi ni moja ya taasisi ambazo zinafanya maonyesho mengi sana kwa nia nzuri sana ya kuiunga serikali yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa Tanzania wanapata masoko ya kuuza bidhaa zao.
Kuna changamoto ulizungumzia Rais, au imezungumziwa ya eneo mahususi la kufanyia biashara ya kudumu, na bado ni kama hakuna majibu. Pengine tunaweza ukatupa uwazi kwenye hilo, jitihada zinazoendelea.
Ni kweli kuna changamoto ya eneo la kufanya maonyesho hapa Mwanza, na tumemwambia mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa, na vile vile sisi kama Chemba tulikaa kikao mchana pamoja na uongozi wa Chemba mkoa wa Mwanza. Tumepanga mkakati kwa kushirikiana na serikali tutafute eneo la kudumu kubwa ambalo linakidhi na lina hadhi ya maonyesho ya East Africa. Kwa hiyo kwa kushirikiana na serikali ya mkoa pamoja na serikali kuu tunategemea kupata eneo ambalo litatusaidia tuwe na eneo la moja kwa moja ambalo hatutakuwa tunahamahama kila mwaka. Huo ni mkakati wetu tunategemea kufanyia kazi.
Mheshimiwa, tulizungumza kuhusiana na maonesho haya kwa mwakani. Mmeona changamoto ambazo zimetokea katika maonesho haya, lakini katika hotuba yako ulizungumza kwamba mwakani mna renew haya maonyesho. Mmejipangaje katika ku renew haya maonyesho yawe na ubora zaidi ya mwaka huu?
Ni kweli kabisa, ndio maana mwaka huu umeona kuna viongozi wengi sana wa Chemba kutoka makao makuu. Mimi mwenyewe niko hapa kama rais wa Chemba, lakini nimekuja na mavais wawili wa kutoka makao makuu pamoja na mtendaji mkuu wa Chemba. Tumekubaliana na wenzetu wa Mwanza kwamba maonyesho ya mwaka kesho tutayaanza mapema miezi 6 kabla, na vile vile Chemba makao makuu itashiriki moja kwa moja. Na tunategemea vile vile kwa sababu sisi ni wanachama wa East Africa Chamber of Commerce na vile vile ni wanachama wa PAS ambayo ni Africa Continent, nani Africa nani chemba zote za Afrika. Kwa hiyo tunategemea mwakani kualika washiriki wengi kutoka nchi nyingine za Kiafrika na hasa za East Africa. Na sisi kama makao makuu ya Chemba tunategemea kushirikiana na Chemba mkoa wa Mwanza pamoja na uongozi wa serikali wa mkoa wa Mwanza pamoja na serikali kuu kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanakuwa ni makubwa na yanakuwa na hadhi ya Kiafrika Mashariki.